Karibu tuendelee tena na simulizi hii ya saratani, mapito yangu ya saratani na jinsi ambavyo niliishinda. Nimeeleza vitu vingi, nimeeleza nilivyofanyiwa upasuaji, nimeeleza nilivyotibiwa, nimeeleza vyakula ninavyokula, nimeeleza kimo ilivyopitia. Sasa hivi ninapenda kusisitiza masuala ya huduma, jinsi ambavyo unahudumiwa. Mgonjwa unavyohudumiwa inabidi na wewe uji, yani ndio ile unabebwa na wewe ujishike. Inabidi ujikaze au inabidi uwasaidie wale wanaokuhudumia waweze kukuhudumia vizuri. Wagonjwa wanataabika sana kutegemeana na wao, na wanaweza wakalaumu sana wahudumu, lakini kwangu mimi kwa kweli sina lawama kwa mtu yoyote aliyenihudumia, na ninafurahi sana, nashukuru sana, huduma niliyoipata ilikuwa nzuri. Na je, nilisaidiaje mimi ili niweze kupata huduma iliyo inayoeleweka? Kwanza nilikuwa naeleza ninachotaka. Yaani nilikuwa naeleza labda nikiwa na hamu ya kula kitu fulani naeleza, jamani leo najisikia kula kitu fulani. Nikiwa na vitu vyote nilivyokuwa nataka, nilikuwa siachi kuongea, naelezea. Na vile ambavyo walikuwa wanaweza kunifanyia walinifanyia, na vile vilivyoshindikana na mimi mwenyewe niliona vinashindikana. Halafu kwenye kuumwa nilikuwa najikaza, yaani sionyeshi kwamba nimechoka au ninakata tamaa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ninaamini kwamba iliwasaidia na wale kuona ninavyopambana, wakaamua kunisaidia na mimi kwenye haya mapambano. Kwa hiyo mahali panaponihitaji tuseme kunyanyuka, nitoke nje, nitembee, nifanye mazoezi, pamoja na kwamba nilikuwa na pepesuka na nini, dada zangu walikuwa wananishika. Yaani tunatembea wote, yani ananishika mkono au ananisupport, yani niweze kusimama nitembee. Na mara nyingine tunakaa tunacheka. Yaani nakumbuka mimi wakati baada ya kupona, binti yangu haongei sana, anapenda kuandika. Aliniandikia barua ambayo ilikuwa very touchy ya kusema kwamba pamoja na kwamba ulijitahidi sana kunificha ulivyokuwa unataabika, lakini nilikuwa nakuona, nilikuwa naona na nilikuwa na feel. Kwa hiyo ninafurahi sana umenisaidia na mimi niwe jasiri kwa kule kukuona tu ulivyokuwa unapambana.
Kwa hiyo wakati mdogo wangu anapata hili tatizo la saratani, nilikuwa naye hapa Dar es Salaam na tunaishi majirani, na akanishirikisha. Kwa kweli, kwa siku ile ya kwanza aliyonieleza, kama binadamu, nisiseme uongo, nilishtuka. Lakini ashukuriwe Mungu, sikumuonyesha moja kwa moja kwamba nimeshtuka. Lakini pia namshukuru Mungu kwa imani nilionayo, ni kwamba nina imani kubwa sana kwa Mungu. Kwa hali yoyote mwanadamu unaopitia, ukirudi kwa Mungu unafanikiwa. Nilirudi kwa Mungu, nikamweleza Mungu maneno yangu, na kwa imani kubwa, kwa sababu kwa umri nilionao hata mimi alishanivusha sehemu mbalimbali katika kuugua, katika matatizo yote yale nilikuwa namshirikisha Mungu. Kwa hiyo hata hili nilimshirikisha Mungu wa kwanza. Nikamwambia Mungu, kuamka na kuenenda kwetu kuko mikononi mwako. Hesabu ya siku zetu unazo wewe, na si lazima mtu augue ndio afe, hapana. Kwa hiyo hata hili alilopata mdogo wangu alilonishirikisha, najua ataishi na atasimulia matendo makuu ambayo umemtendea. Baada ya kusema hayo, nilifarijika sana na nikarudi sasa, tukaanza kutembea pamoja, nikaanza kumhudumia sana sana. Niliweza kuacha shughuli zangu, lakini niligawa ratiba zangu kwa sababu na mimi shughuli zangu ninazo, ila niligawa ratiba vizuri sana, nikawa nahakikisha naweza kusema huduma kubwa sana niliyokuwa nahangaika nayo, na nilijitahidi pamoja na ndugu wengine kusaidiana, lakini nilijitahidi katika lishe. Na katika lishe nilijitahidi sana kusikiliza na kufuatilia kwamba watu wenye matatizo kiafya wanatakiwa wale nini. Tukawa pia na masomo, na yeye pia kwa sababu ya utaalamu alionayo akaa naye ana Google vitu vingi, ananieleza kwamba unatakiwa ule hiki ule hiki ili usitetereke, usiyumbe, kwa sababu alikuwa anaingia kwenye Kimo. Tukaenda hivyo, nikahakikisha sasa kwenye kumlisha nazingatia vile vyakula ambavyo vitahakikisha kwamba kinga zake hazishuki. Sawa, pamoja na hayo nikawa nahakikisha namlisha kwa muda. Nilimpangia ratiba kabisa na nilihakikisha, na namshukuru Mungu niliizingatia, naye mwenyewe aliizingatia. Pamoja tulifika huko katikati, kwa sababu na mdogo wangu sio hana appetite zangu utoto, sio mlaji, lakini nilihakikisha nimelisimamia hilo kama vile nichukue hata kiboko nimchape, kwa sababu nahakikisha kila baada ya masaa 2 nampa chochote. Nilikuwa naanza saa 12 asubuhi, nahakikisha nimempa uji, na uji wenyewe ni uji lishe, ni ule uji wa mchicha. Nahakikisha pembeni, lazima kila mlo niliokuwa nampa una mboga ya majani pembeni. Naweza kuweka kipengele fulani katika sisi ambao tunakuwa kwenye nafasi ile ya kuhudumia mgonjwa, hasa mgonjwa ambaye yuko katika hali ngumu. Nikisema hali ngumu, nafikiri ninaeleweka. Kuna wagonjwa kwa kweli, unaweza ukauguza mgonjwa ukamwona wewe unayemuuguza, ukafika mahali ukaanza kukata tamaa, ukajua sasa huyu si wa kwangu tena, au basi imefika mahali nipumzike au yeye apumzike, nimwache, yani tuachane katika hii hali. Lakini mimi ninachoweza kuwatia watu moyo na kuwatia moyo wasichoke ni kwamba kwanza mawili, mgonjwa mwenyewe anaweza akachangia wewe kuchoka. Kwa vipi? Anaweza ye mwenyewe akaonyesha kwamba amekata tamaa, pia akawa na maneno ambayo yanakatisha tamaa. Pia anaweza akawa anakwambia, mimi unafikiri nitapona, au leo silali hapo. Anaanza kukupa mpaka na maagizo ya vitu vyake jinsi ya kwenda, anaanza kukukabidhi na documents na vitu gani na mahali pa kuzikwa na kadhalika na kadhalika. Kwa kweli vile vinawafanya wale wanaouguza wanajua kabisa hii kazi na inafika mahali mwingine unaweza kusema leo hata siendi, kwa sababu miguu inakataa, kwa sababu ya kukatishwa tamaa na yule unayemuuguza. Hiyo ni upande mmoja, lakini pia upande wa pili mwingine, wewe unayeuguza na wewe usiruhusu moyo wako kukubali kwamba huyu naye muuguza haponi, hata anapokata roho. Na ndio sababu hata hospitali wakati wa daktari anakuhudumia, hata kama unaondoka, naonaga wanakimbiza, lete oxygen, lete nini, wanamwekea pampu moyo, fanya hivi, fanya hivi. Sina utaalamu wa, lakini mimi nimepita sana wodini kule na hata kuugua nishaugua nani. Huwa nasoma jinsi madaktari wasivyokata tamaa, hata manesi watahudumia mtu pamoja, wanaona kabisa huyu sasa anaondoka, watakimbizana, mgonjwa atatumwa, relative ndugu atatumwa, nenda kalete dawa fulani famasi, kimbia. Anakimbia, anaenda bila kukata tamaa. Hata kama unaona anaondoka, mwache aondoke akiwa mikononi mwako salama, yani akiwa mikononi kwenye kuhudumiwa. Usimwache aondoke kwamba umeona sasa anaondoka ukamwachia aondoke. No, akiondoka kama ni wa kuondoka, aondokee huko mikononi mwako, sio aondoke akiwa peke yake. Ndio maana yangu ya kusema kweli kuna kuchoka, kuna kukimbia wagonjwa, lakini ni makosa tunafanya. Kama utakimbia mgonjwa unafanya kosa. Mimi ashukuriwe Mungu hakunionyesha picha zote hizi ninazoeleza, hakunionyesha. Alikuwa ananitia moyo kwa sababu kweli kawaida hata ukiwa na mgonjwa wa dini unaweza ukaja ukinyata unachungulia hivi bado anapumua, hivi bado yuko. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikiamka namchungulia, ananichekea, anatabasamu, anaangalia, najua huyu anaye tuko pamoja. Tuko pamoja. Lakini hakunikatisha tamaa na mimi sikukata tamaa kwa sababu ye mwenyewe hakunikatisha tamaa. Na mimi mwenyewe nikawa pia naishi naye kwa utani mwingi na kumuonyesha kwamba hiki kitu mimi ninacho. Saa nyingine anakuuliza, kwani unanionaje? Mgonjwa anakuuliza hilo swali, unanionaje? Naambia yeye umekuwa mrembo zaidi. Sasa anajua huo ni utani, lakini na vyote vinatuonyesha, kwa sababu mgonjwa anataka kukuona na wewe kwamba unamuonaje. Anaweza akawa na vimaswali swali vya kukuuliza ili akusome kwamba umefika wapi kwenye kumhudumia. Sasa jitahidi jinsi unavyomjibu, jitahidi jinsi unavyomwambia kwamba sasa umefikia wapi au unaendaje. Usianze kumwambia yeye kweli sasa hivi andika will.
No, wili haziandikwi tukiwa kitandani. Andika wili ukiwa mzima, usiandike ukiwa kitandani. Ndio sababu zinakuja kukataliwa na relatives, wanasema ah, alikuwa amezidiwa, alikuwa sijui na hana akili nzuri. No, wili iandike ukiwa mzima, lakini sio pale umuulize eti ahe, kitu fulani. Tena hilo swali ni baya sana, kwa sababu unaponiuliza kitu fulani kiko wapi au ile dokumenti fulani, ile hati fulani iko wapi, atajiuliza aha, ameshaona naondoka, ndio sababu ana demand hivi vitu, si ndio? Kwa hiyo hilo sio swali zuri la kumuuliza mgonjwa, wala sio mahali pake. Mwache aishi vizuri, ni nyimbo zenu imbeni, yani mautani yenu ya zamani mliokuwa nayo endelea nayo, kila kitu kiendelee kama kawaida. Msiweke huko vipengele vingine vile vya kuleta maswali kwa mgonjwa kwamba kwa nini ananiuliza hili swali, kwa nini naulizwa hiki kitu. Hicho sio kitu kizuri.